Sisi kama mataifa ya Afrika Mashariki tunakutana katika wakati muhimu ambapo ongezeko la idadi ya watu na upanuzi wa uchumi vinaongeza mahitaji ya nishati kwa kasi sana. Bila mfumo madhubuti na wenye ufanisi, mahitaji haya yanaweza kuhatarisha rasilimali zetu, kuongeza gharama na kudhoofisha malengo yetu ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu unasisitiza umuhimu wa kushirikiana kikanda. Changamoto zetu ni za pamoja na suluhisho zetu zinapaswa kuwa za pamoja pia. Kwa kushirikiana tunaweza kufanya yafuatayo. Kwanza, kuendeleza na kutekeleza viwango vya kikanda vya nishati bora au nishati endelevu kwa kuzingatia uthabiti na upanukaji. Mbili, kutumia utaalamu na mbinu bora kutoka mataifa mbalimbali ya kanda kuhakikisha maendeleo kwa kila nchi. Tatu, kujenga miundombinu ya mipakani, yaani kuweka mitandao ya nishati iliyounganishwa ambayo inaongeza ufanisi wa rasilimali na kupunguza gharama kwa nchi zote. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, nishati bora haihusu tu kuhifadhi rasilimali, inahusu pia kufungua fursa mpya. Mifumo yenye nishati bora inapunguza gharama za uendeshaji wa biashara na hivyo kuwawezesha kukua kwa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kaya, akiba ya nishati ina maana ya ongezeko la kipato kinachopatikana na kuboresha ubora wa maisha. Kwa serikali, kupunguza upotevu wa nishati kunamaanisha rasilimali zaidi zinazoweza kuendelezwa kwenye sekta muhimu kama vile afya, elimu na miundombinu mingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishati bora au nishati endelevu ina nafasi muhimu katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kupunguza utegemezi wa mafuta, yani fossil fuel, kunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa utoaji wa kaboni na kutimiza ahadi zetu chini ya mikataba ya kimataifa kama mkataba wa Paris.
Tutakuwa na mkutano huu wa siku 2 juu ya matumizi bora ya nishati, na tunawashukuru sana Umoja wa Ulaya na UNDP kwa kutusaidia kuandaa mkutano huu ambapo tumekutana nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC ili tujadili kuwa matumizi bora ya nishati yanakuwa sasa ni sehemu ya mipango yetu. Na kama mnavyofahamu kuwa umeme tunazalisha, tunausafirisha, lakini bado tunazo changamoto nyingi za kuhakikisha kuwa umeme tunaozalisha unakuwa unatumika, Kiswahili chake na kikosa, unatumika kwa namna ambayo haileti gharama kubwa. Kwa mfano, kwa ufanisi. Kwa mfano, kuna sababu gani ya mtu anatoka kwenye nyumba yake, hayumo ndani ya nyumba, anaacha taa zote zimewaka wakati wote? Unakuta AC inazunguka, hakuna mtu ndani. Kitendo hicho cha kutumia umeme hivyo bila kuwa na ufanisi, unaongeza mzigo kwenye uzalishaji wa umeme, umeme ambao kiasi fulani ambao ungepatikana ungetusaidia wote kabisa kuweza kutupa umeme wa kutosha ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu. Kwa hiyo mkutano huu utakuwa hapa kwa muda wa siku 2, leo na kesho. Tumealika wataalamu mbalimbali ambao watakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza mada tofauti tofauti. Nimetoa wito kwa wadau wote wa maendeleo, tuendelee kutoa mchango wetu kwenye uwekezaji kwenye ufanisi wa matumizi ya nishati hapa nchini, bila kusahau ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia ambayo nchi yetu inaweza ni champion wa kuipigia debe kalenda hii.